Karibuni tuendelee na somo la pronouns sehemu ya nne. Katika hii sehemu ya nne tutajifunza juu ya interrogative pronouns, yani viwakilishi viulizi. Kama una swali lolote, namba ya simu hiyo hapo ya WhatsApp, tunaweza tukawasiliana. Kwa hiyo katika interrogative pronouns, yani viwakilishi viulizi, tutaona baadhi, maana viko vingi, lakini tutaona baadhi ambavyo tunaweza ukasema ndio main interrogative pronouns. Kiwakilishi cha kwanza ni shui au shei. Hii ni who, nani, shei. Cha pili shuida, shuida whose, shuida. Cha tatu ni na, na yani which. Cha nne ni nar, nar where au wapi. Alafu cha mwisho ni shema, shema what. Kwa hiyo tuone baadhi ya mifano katika hivi viwakilishi hivi viulizi. Na kitu cha kuzingatia pia katika hivi viwakilishi viulizi huwa vinachukua nafasi ya majibu, yani tunasema the interrogative words come at the point in the sentence where the answer will, the, I mean where the answer word is expected. Yani pale kiulizi kinapokaa, kiwakilishi kiulizi kinapokaa, ina maana unapojibu swali unakitoa kile alafu unaweka jibu lako, yani hubadilishi kitu chochote. Kwa mfano tunataka kusema yule mtu ni nani? Naga, naga yan shi shei. Unaona eh? Naga yan shi shei, yule ni nani? Unaona, who is that person? Kwa hiyo hapa tunaona shei ambayo ndio kiulizi chetu hiki, who, nani. Naga yule pale, yan mtu, she is, hii ni verb to be, she shei ni nani? Kwa hiyo tukija upande wa jibu tutasema naga yan she wa baba. Unaona, kwa hiyo tunasema, unaona hapa wa baba, baba imekuja kwenye sehemu ya shei ambayo ilikuwa ni sehemu ya ambayo sehemu ambayo imekaa kiulizi chetu. Ndio tukasema kuwa kiulizi kinakaa sehemu ambapo tunategemea jibu litakuwepo. Kwa hiyo utakapojibu swali kama hili utatoa kile kiulizi afu utaweka jibu lako tu. Naga yan shi shei, yule ni nani? Naga yan shi wa baba, yule ni babangu. Swali la pili, mfano wetu wa pili ni shi shei. Unaona, labda mtu anagonga au mtu kakupigia simu mfahamu, unataka kujua wewe ni nani, who are you, ni shi shei. Unaona, kwa hiyo jibu linakuja woshi, mimi ni woshi, ni da loshi, mimi ni mwalimu wako, loshi mwalimu. Kwa hiyo hii loshi imekaa ile sehemu ya shei, yani sehemu ambayo kilikaa kiulizi chetu. Mfano mwingine ni jiao shema, ni jiao shema, yani una what are you looking for, unatafuta nini? Ni jiao shema. Kwa jiao ndio looking for, kutafuta. Kwa hiyo utakapojibu ina maana kwenye shema, hii shema haitakuja tena kwa sababu ndio kiulizi chetu, na tutaweka jibu letu katika sehemu ya kiulizi. Wachao woda chenbao. Unaona, wachao ninatafuta, wada yangu mimi changu, chenbao, chenbao ni wallet. Kwa tunaona hii hapa chenbao, chenbao ina maana ime take place au imechukua nafasi ya shema. Swali jingine tuone juu ya shuida, shuida whose. Kwa mfano anasema nashi, nashi shuida jian. Unaona, nashi shuida jian, yani hii pesa, zile pesa ni za nani? Whose money that? Nashi shuida jian. Unaona, kwa hiyo tunasema nashi dada jian. Unaona, zile pale ni pesa zake. Unaona, kwa hiyo pale kwenye shuida Tuna hapa ambapo tumesema shweda xian, whose money, tunasema tada xian, tada qian, na maana ni pesa zake, tada qian, shweda qian. Kwa hiyo tuone mfano wa mwisho wa nar, ambao nar tumesema ni where. Where ni shina, ni shina koyan, wewe ni raia wapi au wewe ni taifa gani? Unaona, ni shina, ni shina koyan, unaona, na koyan, which country? Kwa hiyo hapa anasema woshi Tanzania yan, mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo tumeona hivyo ni baadhi ya interrogative pronouns, viwakilishi viulizi, na kama nilivyosema kuwa viwakilishi viulizi vipo vingi sana, lakini hivi ni vya msingi au ni ambavyo tunasema ndio vinatumika mara kwa mara. Asante kwa kunisikiliza mpaka hapo tutakapokutana katika somo letu jingine. Hiyo ilikuwa ni interrogative pronouns. Kama una swali lolote hujaelewa, unaweza ukawa free kuuliza kwa kutumia namba hiyo ya WhatsApp au kwenye akaunti ya YouTube. Shesheni zaijian.